Nimeangalia, nimejaribu kufuatilia sherehe hizi za Waluhya za kutairiwa na nimeona kuna watoto ambao wametolewa mtoni, wamekuja wamefika pale, na wakati ambapo wanatairiwa kuna wale wameogopa na kuna wengine nimeona mpaka wakilia, wale ambao ni wadogo. Sasa situation kama hiyo ikifanyika, nini inaashiria nini kwa jamii? Kwa sababu huyo amekuja mpaka amefika hapa, then hataki kutairiwa, anashikwa na watu. Nimeona situation kama ikifanyika this year kule Western. Wakati inafanyika hivyo inaashiria nini kwa hiyo jamii ama kwa familia?
Inaashiria bad omen, bad luck, kwa sababu they did not feed the goats in a right way. Kuna protocol mli, so the gods are angry. Yeah.
We, na sasa umekuja kwa hii ya marriage, unasema mtoto anaambiwa hivyo, anaambiwa mke ambaye ameoleka, huu ni mlango ambao umefungwa. Na ule ambaye hajaoleka ni mlango ambao Kwa hivyo huyu mtoto anaandaliwa sasa kuingia kwa mambo na marriage.
umefunguliwa.
Na kwa sababu tunaenda hapo kwa marriage, na najua kila mtu anataka kuweza kusikia nini ina happen venye huyu mtoto anatairishwa ama anapangwa kuingia kwa mambo na marriage. I think hapo lazima tutakuja na part 3. I think hapo lazima tutakuja na part 3 tuone venye marriage inaanza, huyu mtoto wakati anapangwa mpaka wakati ambapo atakuja kwa marriage. Kwa sababu there are so many things zina happen, Apostle. Kwa nini mtu ako kwa marriage anatoka? Leo nakuita sweetie, my love, kila kitu inafika kwa marriage, kwenda toka nini, vitu kama hizo. Hiyo yote inakuja inafanyika kwa marriage. Wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, tunawaletea part 3 concerning mambo na marriage na pia tutaweza kuongelea mambo na divorce. Kwa sasa nataka niweze kumpa Apostle Jeremiah aweze kutuambia labda maneno ya mwisho pale, aweze kutuambia pia nambari yake ya simu kwa sababu yeye ni mchungaji na kuna vitu vingi sana hata hajaweza kuzungumzia. Namba yake ya simu tutaiweka pale, lakini anaweza kutuambia, na in case of anything Apostle yuko. Karibu
Asante sana. Ninashukuru sana watazamaji. Mungu wa amani awabariki kwa ajili ya kuchukua muda wenu kuangalia kipindi hiki. Asante sana kwa ajili ya kunipa nafasi katika studio yako, na nimenyenyekea sana. Nilisema naitwa Mchungaji Masinde Wekesa na ninahudumu kule Nairobi, mahali kunaitwa Embakasi, na niko pale ninaomba na watu, na kuna watu wamefunguliwa, Mungu amewatendea mema. Wale ambao wameteseka katika mambo ya vifungo vya jamii, vifungo vya majini, vya laana na tamaduni za kwao. Bwana amenipa neema na amenipa kibali, na nimeomba na mtu, haijalishi ulipitia wapi, ulifungwa na nini, Bwana anaweza. Asanteni. Namba yangu ya simu ukitaka kunipata, hii ni namba yangu mwenyewe, ukipiga utanipata: 0724 61 7604, 0724 61 7604. Apostle Masinde Wekesa Jeremiah. God bless you. Thank you.
Thank you so much, our viewers. Thank you so much for watching. Make sure you subscribe. Nitaweza kumleta bado Apostle aweze kutuelezea mambo na marriage. Pale penye tumeachia tu ndio pale ambapo tutaweza kuanzia. Asante sana, Apostle. Karibu sana.
Asante sana.
Wacha tuzidi kuelimisha watu.
Barikiwe. Amen. Thank you.